Na tupige picha. Na sharti lingine, kesho uzungumze na waandishi wa habari uombe radhi. Ulikuwa mtihani. Hebu fikiria wewe ndio uliotukana. Sio, sorry, hujatukana. Wewe ndio ulioambiwa maneno, uliofokewa, lakini unapewa masharti haya. Kwa sababu mimi dhamira yangu ni football. Dhamira yangu ni amani kwenye mpira. Nikaona kwani ukijishusha ukasema msore kwa mtu ambaye hata kama hujamkosea, as long as ni mkubwa kwako, na lose nini? Liko wapi kaburi la mtu aliyekufa kwa sababu ameomba radhi hata kama hajakosea? Yuko wapi mgonjwa katika hospitali yoyote duniani ambaye kalazwa kwa kuwa tu kaomba radhi kwa mtu ambaye hajamkosea? Kwangu ilikuwa ni kitu cha kiungwana. Nikasema okay. Usiku ule mimi na Hersi ile picha nilipost, kenda mwanae ndiye aliyepiga picha. Ile picha akapiga mtoto wake na mkewe akaja, nikamama, imetokea tatizo juzi kidogo, basi sasa mimi sina yule mama muungwana, sasa mimi sina shida, asante mwanangu, shukrani. Tukamaliza, tukawa tumejua ile jambo lile. Siku ya pili naitwa barua ya kupelekwa kamati ya pale uwanjani kwanza. Wakati mechi imeisha, mimi wakati huo ndo naongea na katibu mkuu, nimerudi na mkuta bwana kasimama, kukawa na kajimzozo mzozo hivi, lakini kwa kama mita 5-10 kutoka. Unajua nini kilichotokea ndugu zangu? Mnafahamu Rais Karia alitamka maneno gani? Ndugu zangu, tunadhalilisha watu kwa kutafuta utukufu, huku wanaotafuta utukufu wanadhalilisha wenzao. Rais Karia aliongea maneno ambayo kinywa changu na kawaambia watu wote pale kwetu, hususan watu wa Yanga, kinywa changu kuyatamka ni aibu, ni aibu kwamba ile mechi ilikuwa ngumu sana, Yanga walipambana sana. Kwa hiyo watu wa Yanga, viongozi wa Yanga wote pale walipo kwenye nguo zao za ndani, hakutamka hivyo, yeye katamka direct, kumejaa kinyesi, na katamka pia hilo direct. Mtali tafsida mtaelewa. Watu wote na viongozi wapo, mashahidi wapo, katamka hilo
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
pale hadharani, hadharani, hakutamkia kwa mtu mmoja, hadharani, public.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Sikuyasema siku ile nilipokuja kuomba radhi, nilitaka nionyeshe uungwana ni kitu gani.
To the next video. See you.
Nilitaka nionyeshe public football ni fair game anywhere. Lakini yakapita haya. Mlisikia clip zilitoka immediately baada ya tukio zikimshutumu rais kwa kuongea maneno ya dhihaka na kejeli na matusi kwa watu wa Young Africans, wakiwemo viongozi wa serikali. Uzuri wake hili jambo ni rahisi sana kwa serikali yetu. Mashahidi wenyewe ni viongozi wa serikali. Mashahidi wenyewe ni mamia ya wageni mashuhuri waliokuwepo pale uwanjani. Haihitaji hata nguvu. Kwa sababu wao wana kamati sema lazima. Wakaniita kwenye kikao cha kamati ya maadili. Nikaenda na wanasheria wangu, tukafika pale. Wanasheria wangu wakasema hatuwezi kuendelea na hii kesi, kwanza tuna mapingamizi mawili.
La kwanza, kwa mujibu wa sheria za nchi, TFF haina haki ya kushtaki wala kushtakiwa. Aidha ashtaki Karia mwenyewe au baraza la wadhamini on behalf of TFF, bila hata kusikiliza, kwa sababu nilikuwepo ndani. Hawakutaka hata ili hata kutaka kujadili. Wakasema hatuwezi, tuna TFF wana mamlaka, secretariat ina mamlaka. Ambaye haiwezekani. Wakabishana kisheria pale, kwa sababu wakaamua wao kamati, wakasema tunalitupilia mbali, wakaweka pingamizi la pili, wakawambia kwa mujibu wa sheria za nchi na kwa mujibu wa baraza la michezo la taifa, vyama vya michezo, vyama shiriki vya michezo nchini vinapaswa kusajili katiba zao na kanuni zao zikiwemo za uchaguzi, kanuni za nidhamu, kanuni za maadili na kanuni nyingine. Kanuni hii ambayo inakwenda kukaa mnataka kuitumia haijasajiliwa kwa msajili wa vilabu, msajili wa vyama vya michezo na vilabu nchini. Hamna haki, kwa sababu ili iweze kutumika, ili iwe na hadhi na haki ya kutumika, lazima iwe registered. Kanuni hii haijasajiliwa.
Thank you for watching this video until it is finished.
Wakasema tunatoa
If useful to you guys, please like and share this video.
siku kadhaa mpaka tarehe 20 nadhani walisema tutasikiliza pingamizi hili, lakini na siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi ya msingi.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Wanasheria wakaambia mtawezaje siku hiyo hiyo?
To the next video.
Yaani pingamizi hili hamjatupa hukumu yake, mnawezaje kusema kesi itasikilizwa siku hiyo?
See you.
Je, kama pingamizi letu litapita? Wakasema hiyo sio jukumu lenu, sisi siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi. Tutakuja baadaye hapa kwenye swala hili la kanuni, lakini nataka kueleza mchakato ulivyokuwa. Mungu hakuniamsha vizuri sana kiafya wiki iliyopita. Sio mbaya sana, lakini sikuwa vizuri, sikuwa stable. Na kama mnakumbuka press yangu ya mwisho nilofanya pale Salamanda, niliomba kidogo kuwe na utulivu zaidi, kwa sababu nikamwambia sauti yangu haiko vizuri, mafua na nini. Na kweli nilibanwa kweli kweli last week. Jumatatu sikulala vizuri. Jumanne asubuhi nikaamkia Temeke, ambapo mnafahamu babangu anaishi huko. Lakini hali njiani ilikuwa mbaya kweli. Nikiwa kule sasa, ngoja niende hospitali. Niko Temeke, basi acha niende hospitali. Kafika Temeke hospitali, daktari wakanipima, wakasema mzee, wewe bana huna malaria, huna typhoid, mafua tu yamekubana na kifua, lakini inaonekana una uchovu sana kwenye mwili wako, inawezekana upumzike. Kuandikia idea ya kupumzika ya siku 3 na kutofanya kazi ngumu kwa muda wa kama siku 5 6 hivi, na tutakupa painkiller hapa na dawa za kulala. Sasa mimi leo nina kesi, nimeitwa TFF, akasema sawa, pelekee hii, sisi tunakushauri kwa mujibu wa utaalamu wetu pate mapumziko. Nikawapigia mawakili wangu nikawapelekea, wakaiwasilisha document halali ya hospitali ya Temeke. Unajua what has happened? Hiyo walifisha kabla ya kesi yenyewe. Wakati huo washatupa ile pingamizi letu. Wakasema pingamizi hilo sio halali kwa sababu kinachotakiwa kisajiliwe ni katiba tu. Na hata kwenye maelezo yake mlimsikia mwenyekiti anasema kanuni hazipaswi kusajiliwa kila mwaka. Yaani kwamba TFF wanayo nguvu ya kwamba kila mwaka kutengeneza kanuni za hata kuonea watu na kudhulumu watu, alafu zisajiliwe na msajili wala baraza. Wamejipa hiyo nguvu kwamba mnaweza mkatengeneza kanuni hata za kunyonga watu, lakini kwa sababu mnasema nyinyi hazitakiwi zisajiliwe, ni halali, wakati sheria ya nchi, na mkenda kwenye ofisi za baraza pale kwa msajili, bango lile nje pale National Assembly mnaliona linasema kabisa kuepuka migogoro lazima msajili katiba zenu na kanuni, tena wanazitaja very clear za maadili, nidhamu, uchaguzi, sheria ya nchi.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Baraza liko kwa mujibu wa sheria ya nchi ya mwaka 67. Lakini juzi mwenyekiti anakombwembwe kabisa asema hatuwajibiki kusajili na kanuni, na wakakataa, wakatupa ile pingamizi na hii barua wakasema hatuitambui. Haji anakaa Masaki, hoja yao waliowaambia mawakili, hana hadhi ya kutibiwa Temeke Hospital. Can you imagine? Can you imagine? Yaani mimi nina hadhi gani? Mimi mtoto wa Uswahilini unaambia sina hadhi ya kutibiwa Temeke hospitali. Wanaotibiwa pale kina nani, mimi nani? Atoke hospitali zote huko. Wanasahau hata mzee wangu anakaa Temeke. Na wanasahau mimi ni Mtanzania wa kawaida. Kama viongozi wakubwa kabisa. Niliona hata mama yetu mke wa rais aliyepita alitibiwa sio Haji. Mimi nani? Wakaikataa hii barua, na siku walosoma kwa mbwembwe hukumu yangu wakasema eti nilisema kwamba mimi nimelazwa. Hakuna mahali kokote palipoonyeshwa mimi nilikuadmisha, na mawakili walieleza very clear, lakini katika kunichafua, kuonyesha mimi ni mtu wa hovyo hivi, wakasema mimi eti niliwaambia nimelazwa. Wakaikataa kata. Hospitali ya Temeke inayotambuliwa wakaikataa barua, supporting document ya hospital, ambapo hata mahakama za kawaida huwa wanakubali pale panapokuwa na ugonjwa, lakini wao wakajipa na jukumu la kuichunguza mpaka hospitali, wakasema tutachunguza uhalali. Can you imagine? Yaani mshakuwa na nguvu ya kuchunguza mpaka vyombo vingine. Wakasoma hukumu yao kwa mbwembwe sana, lakini bila confidence, kwa sababu walijua nini wanafanya. Unaweza ukasoma kwa mbwembwe sana, wakazitaja mpaka pakti ya sigara. Wewe unajiuliza pakti ya sigara, yani hata ukiconnect, yani haikuwa hata na logic, ni kunidhalilisha tu, nia ni kunifedhehesha tu, nia ni kuharibu tu reputation yangu. Sigara, embassy inalipa kodi, lakini unataka kuionyesha jamii mimi ni mtu wa hovyo, nilikwenda na sigara as if kama vile nimeenda na bangi,
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
bila kujali huyu mtu ana familia, bila kujali huyu mtu ana wafuasi, washabiki wa klabu yake, wanachama, bila kujali huyu mtu ni brand ambassador wa zaidi ya makampuni 9 makubwa ya nchi hii, bila kujali hata mchango wangu mdogo kwenye football ya nchi hii.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.
Wakaisoma hukumu yenye iliyojaa chuki. Kwanza kutakuamini nyinyi mashahidi ndio mnakuwepo kwenye press conference. TFF hawana kawaida ya kamati ya maadili kufanya press conference. Press conference zinafanyika katika matukio mengine. Ni mara chache mno kuona kamati ya maadili inakwenda kwenye public, wanatoaga tu press release, lakini wamekwenda kwenye press conference, wote wamekaa pale. Umaalumu huo wa kukataa document halali ya hospitali, yani haki ya msingi ya mlalamikiwa Ile natural justice ya kupata nafasi ya kujitetea na kuelezea jinsi mwenendo ulivyokuwa washauri pia nilinyimwa. Kukataa document wameninyima, wakasema unajua aliwasilisha kwa sasa, kwa nini mliniita basi? Haki hata kujitetea, uharaka huo wa nini? Mmeambiwa siku 3 huyu mtu anamaliza, si basi? Mbona kuna kesi nyingi hamjazisikiliza mpaka leo? Kilichoniumiza katika judgment wanasema eti mimi nilitoka nikenda pale kutamba kwamba hapa mtoki hapa tena, wakaanza no doubt. Nasikia yani jamani, wakuu wa mikoa walikuwepo, mawaziri walikuwepo, wakuu wa wilaya walikuwepo, marasi walikuwepo, viongozi wa polisi walikuwepo, wa usalama walikuwepo. Yaani mimi nitoke nikatambe pale nikatukane alafu waniache, na bado jioni nionekane kwenye dhifa walikuwepo viongozi wa mkoa. Alafu katika dhulma kubwa walioifanya, wanasema kuna mabomu yalipigwa ya machozi kutokana na vurugu zile. You was there. Na Tanzania nzima imesikia. Yaani mimi nahusishwa mpaka na mabomu. Nini mnataka kunifanya hivi? Yaani mimi nisababishe mabomu yapigwe ya machozi? RPC alikuwepo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa alikuwepo, waziri Mkuchika mwenye dhamana kubwa kwenye serikali hii alikuwepo. Waniache. Waniache. Mnataka kunifikisha wapi? Mnanidhulumu ili iwe nini? Mnataka kuachieve nini katika dhuluma zenu? Wapi nilipowakosea? Nimesikia ushahidi umetolewa na katibu wa TFF ambaye anajua each and everything anachokifanya rais wa TFF kwangu.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Anajua.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Mmepewa dhamana nyinyi wajumbe wa kamati za maadili, mnanitungia mpaka mabomu.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video.
Kulikuwa na bomu pale uwanjani ili mradi mtimize lengo lenu.
See you.
Mliona bomu lolote lilipigwa pale ndani ya uwanja? Mabomu yamepigwa nje kwa sababu washabiki hawatoki barabarani na viongozi wa kitaifa na wa kimkoa waliokuwepo wanatakiwa waingie kwenye magari yao, wananchi kurudishwa nyuma, wakapiga nje ya uwanja. Mechi ishaisha, zawadi zishatolewa, na sisi wenyewe tukashaingia kwenye gari tunaondoka. Wakaitengeneza eti ilipigwa mabomu. Vyombo vya usalama vipo. Hii dhulma anafanyiwa ni dhulma ya wazi wazi, ni dhulma iliyotengenezwa maksudi ya kunidhulumu mimi na kuidhulumu klabu ya Yanga. Nilikuwa sitaki kuyasema haya, lakini imebidi kwa sababu ya the way walivyopresent ile taarifa. Of all people, mtu nilomshangaa sana ni katibu mkuu kwenda kukubali kutumika katika ushahidi ambao unaujua kabisa hadi anaonewa. Juzi nilimtumia message baada ya taarifa kutoka. Nikamwambia, katibu, mnataka kuachieve nini? Hiki dhuluma hii mnataka kuachieve nini? Wewe tulia. Natulia nini nadhulumiwa? Natulia nini katibu? Nimemtukana mtu? Nani alomprovoke mwenzie? Kanifuata mbele ya mkuu wa mkoa. Ninaruhusu hata tume huru iundwe ikithibitika mimi nilimtukana, nilimtolea maneno mabaya, nilimdharau, nilimfanya jambo lolote, sio tu nifungiwe miaka 2 na faini ya milioni 20, nifungwe jela miaka 10. Ni dhulma. Ili Yanga irudi nyuma, ili tamasha la mwananchi lisifanikiwe, ili nisifanye promo kwa ajili ya klabu hii ambayo kwa mwaka huu mmoja mafanikio tuliyopata hakuna asiyejua. Na imekuwa desturi. Hii ni trend ya Rais Karia. Juzi mmesikia kilichotokea huko Misri, nini Morocco. Mtu anaenda kuuliza swala la kawaida tu la kuhusu CECAFA na mapato yake, amegombana naye yule Mkenya, watu wameandika maneno mabaya sana, ambaye nchi kama nchi haistahili kuandikiwa maneno yale. Rais wa FA
Thank you for watching this video until it is finished.
unagombana na kila mtu, unampokea kila mtu, mara ngapi nyie anakuja
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
timu ya taifa mwaka uliopita, mwaka huu nadhani mwanzoni au mwishoni mwaka jana, imeenda Madagascar.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Amegombana kwa sababu tu hakuwekwa karibu ya viongozi wa rais wa nchi ya Madagascar.
To the next video. See you.
Anasema ni rais wa FA, haiwezekani. Wale watu nchi yao ile kila siku mapinduzi, wana taratibu zao za protocol. Vurugu kubwa imetokea Antananarivo kwenye mechi ya Stars na Madagascar. Sasa unadhalilisha wenzio ili tuwe mtukufu kwa sababu ni rais wa FA. Mbaya zaidi unavunja mpaka sheria za nchi. Unasema hatustahili kanuni kusajiliwa, yaani kanuni zilizopo chini ya baraza. Ndugu zangu, hii sio unfair, ni zaidi ya unfair. Bahati mbaya sana, rafiki yangu kakaangu waziri itakuwa walimpotosha. Sasa mimi namfahamu waziri yule kijana, akaambiwa habari ambazo hazijapata ukweli, na bahati mbaya kwake hakutaka kutafiti. Alisikiliza one side, akanirarua pale kwenye tuzo za NBC kiasi ambacho mimi nilikuwa nimekaa nyumbani tu namsikiliza waziri akitoa maelekezo ya adhabu za kupewa bila hata kufanya utafiti. Asingefanya utafiti kwangu wala kwa watu wa Yanga, angeuliza viongozi wenzie what is happened kabla kunihukumu vile au kutoa maelekezo ya hukumu. Binadamu naye binadamu, bahati mbaya, mimi nasema ndio maana tunaona bahati mbaya. Siamini kwamba akiupata ukweli wote atakubali tena ile jambo. Waziri wa serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu hawezi kukubali kuona mwanamichezo au mdau wa michezo anaonewa. Na katika hili tumuombe waziri, hayo ya nyuma yashapita, lakini waziri ameapa kutetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kiapo kile kitamsukuma kwenda kutetea sheria na kanuni zinazosimamia michezo kwa kuhakikisha kwamba sio tu adhabu ile, adhabu zote zilizotolewa na kamati ya maadili, as long as kanuni zilikuwa hazijasajiliwa ni batili. Hakuna justification kwenye sheria za nchi, hakuna kupindapinda. Tusiwape mamlaka watu ambao hawana. Ni sheria ya nchi zinapitishwa na bunge, mabibi na mabwana, hazipitishwi na mimi. Na wasitumie mwamvuli serikali isiingilie mambo ya mpira. FIFA hawasemi hivyo kwa kila jambo, na ndio maana kuna watu walipelekwa magerezani wamekula hela ya mpira. Kuna watu walishtakiwa mahakama za kawaida wamekula hela za mpira. Sheria haisemi hivyo, wasitafute kuiconnect na maelekezo ya FIFA.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Watu wetu wakaogopa. Hapana, hapana.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Katiba inatakiwa isajiliwe, kanuni zinatakiwa zisajiliwe. Period.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Wanasheria wetu hawa vijana wanasoma vizuri.
To the next video.
Mimi nimeshangaa walivyoniambia shekhe, achana na kesi kwanza, hizi kanuni hazijasajiliwa, hawana hata haki ya kukaa.
See you.
Mnapewa vyeo hivi vikubwa, lakini mnadhani mtakaa navyo milele. Mnasahau kujikumbusha wenzenu waliokuwepo kabla yenu waliishia wapi.
Hizi. Jamani, ndugu zangu na nyinyi vijana, kuna siku mtashika madaraka, sio tu kwenye mpira, kwenye corporate, serikalini na kwenye taasisi nyingine. Usikae kwenye kiti kwa nia ya kudhulumu watu, italipa, yaani haitaisha. Chunguzeni wengi viongozi, iwe wa kisiasa, iwe wa mpira, iwe hata katika ofisi binafsi, waliojaribu kudhulumu nafsi za watu, mwisho wake ulikuwaje? Unaenda kudhulumu mpaka unasingizia mabomu. Nini? Mabomu. Okay. Toka nchi imepata uhuru, mtu binafsi, sijui hata kama klabu ishawahi, mimi ndio binadamu nilopigwa faini kubwa zaidi kupita mtu yote kwenye mpira. Yaani ina maana mimi ndio mtu nilokosea zaidi kuliko Watanzania wote kwenye mpira. Tufanye ndio nimekosea. Yaani mimi ndio kubwa la maadui Amri Shukuru. Hii watu hawapi hao? Mimi Haji nimeingia Young Africans, tumemaliza wiki ya uzinduzi mwishoni mwa August. Wiki inayofuata tunakwenda kucheza na Rivers, nadhani tarehe 5 tucheze Septemba. TFF chini ya katibu mkuu Kidao na rais wa TFF hawakuomba kwa maandishi kama sisi tulivyowaomba TFF, CAF, shirikisho la mpira, tupate idhini ya kuingiza washabiki kwenye mechi ya Rivers. Watu wengi hawajui, leo naielezea. Wakaandika nje ya muda na wanaendelea kuwatumia. Wakati mwingine hawa wanawatumia hujisahau, wanatumia mpaka redio za watu. Nimesikia mmoja leo anasema ametusi wazi wazi, amemtusi viongozi wa TFF. Sasa huyu kwa mfano unakwenda mahakamani akathibitishe kuna matusi ya wapi? Lakini sasa sinabidi ushtaki na redio. Mimi naweza nikashtaki redio ya watu kweli? Siwezi. Mimi nimefanya kazi kwenye redio, nimeanzia kwenye redio. Siwezi kukubali kuona chombo chochote cha habari kinashtakiwa kwa sababu tu Haji amechafuliwa. Nitakuwa mtu wa mwisho kufanya hilo jambo. Lakini wanakaa kwenye redio wanatukana watu, wanadhalilisha watu
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
na wamepelekwa maadili.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Bodi ya ligi inampeleka mtu maadili. Huyu amekiuka taratibu za kimaadili, amekosea mpira, amekosea ligi, apelekwe maadili.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video.
Baada ya miezi michache ijayo, bodi ya ligi na TFF ile inamchukua mtu yule yule, anamwambia katoe tuzo kwenye sherehe za ligi, kwa sababu ni mtu wao, mpambe wao, mwanaharakati wao walomweka kwa ajili ya kutukana watu na kudhalilisha wenzao kwa kutumia redio wakati mwingine.
See you.
Yaani wewe aliyeshtakiwa maadili anakuwa nafasi ya kwenda kutoa tuzo kwenye jambo lile la ligi, kwa sababu ni rafiki yao, wanamtumia na wataendelea kumtumia. Lakini si unajua haya yana mwisho, eh? Haya yana mwisho, yana mwisho tu. As long as kuna Mungu wa haki, yana mwisho. Niombe serikali, nimeonewa, nimedhulumiwa, nimedhalilishwa. Naomba serikali ione nini cha kufanya katika jambo hili ili kuset standard za haki kwenye football. Mtendaji mkuu wa Simba katukana Kiingereza stupid, kawatukana bodi ya ligi na watendaji wake. Mwenyekiti wa Simba kawatukana Kiswahili pumbavu, bodi ya ligi na TFF. Adhabu yao 500,000 tano Walipewa 500,000 tano bila fine. Mimi ambaye hakuna approve ya aina yoyote ya tusi lolote, miaka 2 na milioni 20, kwa sababu mimi natoka Yanga, wale wako Simba. Sijuzi tumepigwa fine ya 500,000. Na clip umesikia anasema stupid. Yule mwingine amefika mahali anasema Bodi ya ligi na TFF washapanga Yanga